Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu wa Kizazi cha Injili. Ninakusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristu wa Nazareti. Ni matumaini yangu unaendelea vizuri kiafya, haijalishi mapungufu, aidha magonjwa na mambo ambayo ungetaka yaonekane kwenye maisha yako, lakini bado haijaonekana. Nakuja nikwambie Mungu ni mwaminifu, alisema hata kuacha mpaka mwisho wa dahari. Kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Luka Mfabure, ambaye ninatumika chini ya uongozi ama mamlaka ya Baba Jacobo Muisa Bisimwa. Mpendo wangu, dawa ya kifo ni kuacha dhambi. Dawa ya kifo ni kuishi maisha matakatifu. Dawa ya kifo ni kufanya mapenzi ya Mungu. Ndio maana kwenye Biblia watu ambao walitaka msaada kwa Yesu Kristo walianza kwanza kulomba msamaha, walitanguliza msamaha, walimulilia kwanza Yesu awahurumie dhambi zao. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu walijua maisha matakatifu ndiyo dawa ya mauti. Ndio maana walitanguliza kwanza msamaha, wakaona ni heri tujitenge na dhambi, ni heri tufanye mapenzi ya Mungu, na sisi hatutakufa, hatutapitia tabu ya magonjwa, uzima itakuwa sehemu ya maisha yetu, kwa sababu waligundua dawa ya kifo ni kujitenga na dhambi. Na kila wakati Yesu alipokuwa na wahurumia dhambi zao, walikuwa wanafunguliwa. Wagonjwa ukoma walipona, vipofu waliona. Kwa sababu gani? Walijitenga, walitubu, walikiri, waliungama dhambi zao na wakapata uponyaji. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia, yuko mtu ambaye Bwana alimponya na alipokutana naye akamwambia, tazama, umekuwa mzima, usitendi tena dhambi. Ukitenda tena dhambi, jambo litalokupata litakuwa gumu kuzidi lile ambalo iliyokuwa nalo. Na wewe mtu wa Mungu unanitazama, kama familia yako imekufa, kama ndoa yako imekufa, kama kazi yako imekufa, kama huduma yako imekufa, kama watoto wako wamekufa, kama maono yako yamekufa, ishi maisha matakatifu, jitenge na dhambi, tubu ukimrudilia Bwana, na Bwana ni mwingi wa rehema, atakusaidia, atakuponya, na itakuwa ni dawa ya kifo ambacho kimeandaliwa kwenye maisha yako, na Mungu akubariki.